Kwa taarifa yako tu, mafunzo niliyopitia mimi hata robo yako huna. Pili, usijidanganye kupiga simu makao makuu na kueleza nilichokufanya. Nitaanika maovu yako yote na utaona kitakachofuatia. Si unajua huu ni wasaa wa nani eh? Hapa kazi tu. Mister, natoka. Nahitaji umpe Maimuna faili la JB aniletee ofisini kwangu. Baada ya kumaliza, JB akatoka huku akimwacha kamishna akigaagaa kwa maumivu hapo chini, akijitahidi kunyanyuka na kukaa kwenye kiti chake. Ina maana huyu binti hakusikia ugomvi humu ndani au? Akawaza kamishna huku akiangalia uharibifu uliotokea. Simu, mafaili na kompyuta yake ndogo vyote vikiwa chini. Ni baada ya yeye kuinyanyua meza ile kwa ghafla, vitu vile vikiwa juu yake. Eti nimpe faili la kesi ya JB? Siku zake zinahesabika huyu nyang'ao. Ngoja sasa. Akawaza kamishna na kutoa simu yake mfukoni, akabinya tarakimu kadhaa na kuipeleka simu masikioni. Naam, hapa ndipo tulipoishia sehemu ya 6 ya simulizi yetu safi kabisa inayokwenda kwa jina la MzImU uLoReJeA, na hii tunarekodi ikiwa ni sehemu ya 7. Ungana nami msimuliaji wako pendwa kabisa, nikiwa ni Kaniban Ahmed, ambaye ninakuingizia voko na sauti ya mamlaka niliyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Unanipata kwa namba za simu 0717 72 21 na mwisho ni 81, na mwandishi akiwa ni Zuberi Musa Maruma, ambaye anakufanya wewe uweze kuburudika kila tunavyoweza kutaradadi katika ulimbo wa simulizi. Naam, sasa songa nayo. Baada ya kupiga simu, simu ikaita. Maimuna akatoa macho kwa mshangao. Ni baada ya kumuona mpigaji wa simu yake. Ndiyo, alikuwa ni bosi wake. Kwa nini asitumie simu ya mezani? Akawaza huku akibinya batani ya blue kuruhusu simu yake. Na kuhitaji ofisini. Baada ya kukata simu, akajinyanyua na kuelekea ofisini kwa bosi wake. Akashtushwa kwa mandhari aliyokutana nayo. Natoka, weka ofisi vizuri. Kimetokea nini bosi? Kamishna hakujibu kitu, akavaa koti lake la suti na kutembea huku akichechemea. Ni wazi aliona kuwa katibu wake alikuwa akimsanifu. Hata Maimuna pia alipigwa na butwaa. Kwa nini asisikie sauti ya kudondoka kwa vitu vile? Na ni ugomvi? Kisa ni nini? Akakumbuka JB pindi alipotoka katika ofisi ile hakuonyesha sura yoyote ya ugomvi. Tabasamu lilipendezesha sura yake kama kawaida. Kitendo cha macho yake na ya JB kukutana, moyo wake ukapasuka. Alikiri moyoni mwake kweli kumpenda. Akapeleka macho yake pembeni kwa aibu. Penzi linakwenda moto aise. Na aliporudisha kwa kijana yule, alishtuka baada ya kumuona yupo karibu yake. Bado hisia zilimbana na kumsumbua. Hakujua ni saa ngapi alimpa mdomo kaka yule, na JB akaupokea. Bana. Hehe. Zuberi Musa Maruma ana fujo sana kijana. Mambo ya mdomo. Basi bana, wakahama katika sahari hii. JB akaupeleka mkono wake na kuanza kuyapapasa mapaja laini ya binti yule. Maimuna alilegea. Ghafla akazinduka baada ya kujigundua yupo ofisini, tena eneo la mapokezi. Samahani JB, naomba nikutoe chakula cha mchana leo. Binti yule akaongea kwa sauti nyembamba, sauti iliyozidiwa na hisia za mapenzi. JB akaachia tabasamu jingine. Okay madam, ni wewe tu. Maimuna akashusha pumzi ndefu. Oh my God, ooh la la. Laiti kama wangekuwa na ugomvi kati ya kamishna na JB, kijana yule angetoka na ghadhabu, asingeweza badani kunifanyia kama alivyofanya. Binti yule akazidi kuchimba kidonda cha mawazo katikati ya ubongo wake. Moja kwa moja tunapelekwa mpaka Sheraton Motel. Lilikuwa ni hoteli la kifahari Yenye hadhi ya nyota 3 iliyokuwa ikipokea wageni ambao ni watu maarufu kutoka ndani na nje ya nchi. Ilisifika zaidi kwa mazingira yake safi, vivutio na huduma bora. Ndani ya chumba kidogo chenye thamani zote zinazohitajika ndani, kitandani aliketi kamishna akiwa ameghadhibika mno. Nje ya hoteli ile, maeneo ya maegesho, ilipaki gari ya kifahari. Akashuka Bwana Martin na kuelekea katika lifti, akabonyeza namba 3. Lifti ikafanya kazi yake vyema kabisa. Dakika chache alikuwa mbele ya mlango mkubwa, akabonyeza kengele. Kamishna pale alipolala akashika kitu mfano wa minoti wa remote na kuelekezea katika mlango. Mlango ukafunguka na Martin akajiingiza ndani. Vipi mkuu? Mbona unaniita ghafla ghafla? Kuna tatizo gani tena? Kuna kirusi katika mapengo yetu kinachotakiwa kifomatiwe kabla hakijala mafaili yetu. Okay. Nipe jina na anapoishi mtu huyo. Ni nusu komando kutoka makao makuu. Kaja kwa spidi kweli kweli. Asubuhi hii anahitaji faili la JB lifunguliwe. Ati nini? Unasemaje? Akataharuki Martin. Yeah. Uchukuliwe sheria na mbaya zaidi kanipiga, lazima afe kwa namna yoyote ile. Kakupiga? Kivipi mheshimiwa? Bado Martin alibumbuazika zaidi. Ndiyo hivyo. Kanitukana, kanidhalilisha kwa kusema mimi mla rushwa na maneno yote ya kejeli. Oh shit. Pole sana mheshimiwa. Usijali, huyo kiumbe hana masaa 24, atakuwa tayari hayupo katika uso wa dunia. Niachie mimi. Good. Ndo kitu nilichokuwa nakihitaji hicho. Anaishi na Nurdin katika nyumba za kota. Okay, vizuri sana. Tutamtumia kikosi kazi, hakuna litakaloharibika. Sasa hivi naenda nyumbani kupumzika. Sitegemei kumwona huyo mpuuzi kesho kazini. Na baada ya maneno yale, kamishna akanyanyuka na kutoka ndani ya hoteli ile. Martin alishika simu yake na kubonyeza tarakimu kadhaa, akaiweka sikioni simu. Sheraton Motel, ghorofa ya kwanza, chumba namba 5, nataka unikute hapo. Kisha akakata simu na kujitupa kitandani. Ilikuwa ni moja ya hoteli zake kubwa mjini pale, hoteli aliyoipenda kufanyia mikutano yake ya siri. Ndiyo maana hata kamishna hakuhangaika akaenda pale. Robo saa baadaye, Martin alikuwa kazungukwa na vijana wa kazi. Ni wanajeshi waliotumiwa kinyume na viapo. Pindi walipotengewa fungu la fedha, walikuwa tayari kufanya walichotakiwa hata kama kilikuwa ni kinyume na sheria. Wakaelekezwa kuhusu jamaa yule na jinsi ya kumpata, na siku hiyo hiyo alipaswa aondoshwe katika ulimwengu huu. Watu wale walijua kazi. Usiku wa manane ndio muda waliopanga kutenda jambo hilo, na kwa bahati nzuri zaidi usiku huo Nurdin asingekuwepo kwa kuwa angekuwepo zamu kituoni. Wapenzi wasikilizaji wa Ulimbo wa Simulizi, mimi nataka kujua hawa jamaa watamfanya nini mzimu JB. Binadamu wanataka kupambana na mzimu. Mimi nataka tuone wataweza. Basi ungana nami katika simulizi yetu safi kabisa, ikiwa ni sehemu ya 7 inayokwenda kwa jina la Mzimu Uliorejea. Bila kusahau mimi ni Kaliban Ahmed ambaye nakuingizia voko na sauti ya mamlaka kama kawaida. Basi nisikucheleweshe, nataka tusonge nayo. Naam. Ni katika jumba moja la kifahari lenye ulinzi madhubuti aliibuka kiumbe wa ajabu. Naam, alikuwa ni G2JB. Mzimu uliorejea ni lile lile lenye kutisha, lakini safari hii halikutisha kabisa. Lilivaa nguo zilizochanika ndefu katika kidevu chake zilisokotana. Kichwani alikuwa na nywele za kipilipili. Alitokea katikati ya lango la ndani ya nyumba ile, akabonyeza kengele na kusubiria kufunguliwa. Ndani ya nyumba ile, mama wa makamo alikuwa akiangalia runinga na dada wa kazi. Ghafla wakashtuliwa na kengele.
Dada wa kazi akajinyanyua kutaka kwenda nje, ila mama alimkataza na kwenda yeye. Hakuwa na shaka na mgungaji ni mumewe kwa kulitambua hilo. Alihitaji kwenda kumpokea yeye kutokana na mafunzo aliyofundwa kabla hajaolewa miaka kadhaa nyuma. Akaufikia mlango na kukikamata kitasa, akakizungusha na mlango ukamtii na kufunguka. Hamadi alichokutana nacho alimanusula azirai. Mtu wa ajabu alikuwa mbele ya macho yake. Kichaa si kichaa, mtu ambaye hakuwa na shaka kuwa ni maskini wa kutupwa na lengo la kuja pale ni kusaidiwa. Yaani moja kwa moja alifikiria ni ombaomba. Mawazo yale yakamuondosha woga na kumjenga katika hali ya dharau. Akaendelea kukitazama kiumbe kile kilichokuja siku kadhaa toka makaburini. Alikuwa ni mzimu uliorejea, Bwana JB. Ameruhusiwaje kuingia humu ndani na walinzi getini? Swali hilo likateleza katika ubongo wake. Akiwa ameushika mlango, macho yakiwa kwa mtu yule, ila mawazo yalikuwa mbali sana. Ghafla akashtuliwa na sauti kavu ya kiume yenye kutetemesha. Dada, mrembo hata hunikaribishi. Ulala. Mzimu unajua mrembo ase hatari sana. Dada yule akajikuta bila idhini yake akimpisha jitu pale mlangoni. Jitu likaingia mpaka sebuleni na kuketi katika sofa zake. Alikuwa bado hatambui na alikuwa bado haelewi ni vipi ameweza kumruhusu jitu kuingia ndani. Ama kweli huu ni mzimu. Binti yule mfanyakazi alipigwa na butwaa akabaki akimshangaa mtu yule. Naima, tupishe na maongezi na mgeni. Sawa mama. Binti yule akaitika na kutoka sebuleni pale akakimbilia ndani. Kwa jina naitwa JB, ni rafiki yake na mumeo wa muda mrefu sana. Wow, nimefurahi kukufahamu, ila mbona uko hivyo? Ni hadithi ndefu sana dada yangu, ila walimwengu. Walimwengu? Mbona sikuelewi? Walimwengu wabaya sana dada. Mimi sikuwa hivi, nilikuwa tajiri mkubwa sana. Nilimiliki majumba makubwa makubwa, ila ulimwengu wakanifilisi, ndio sasa hivi nipo hivi mimi. Kwa hiyo ndio umekuja kwa Martin ili iweje? Nimekuja ili anisaidie. Dada yule akatoa cheko. Cheko la dharau, huku akimwangalia JB kwa dharau sana. Naomba utoke kabla sijawaita walinzi. Nisaidie dada yangu, hata 200 tu. Toka, nimekwambia toka nje. Akasema dada yule sambamba na kumsukuma mtu yule. Yule mtu kisha akadondoka. Laiti angejua kwamba huyu ni mzimu. Naam, baada ya kumsukuma hakutambua kwamba alifanya kosa kubwa sana. Binadamu bwana, mna vichwa vigumu sana. Vichwa vya panzi, wepesi kusahau kabisa. Pamoja na kukumbusha kote, umeshindwa kukumbuka. Miaka 3 nyuma, we ukiwa mwanafunzi wa chuo, unakumbuka ulimshauri nini mpenzi wako? Miaka 3 nyuma, mimi kwani nilimshauri nini? Aliuliza yule dada huku akiwa na hofu kuu. Ujasiri nao ukamtenga, tayari ameshaingiza upepo. Ndiyo maana nikasema binadamu wagumu kuelewa. Okay, unakumbuka ukiwa katika hotel ya Sheraton Motel, tena siku hiyo kulikuwa na uzinduzi wa filamu ya upendo ya Mr. Zedi Film Production, mkiwa katika viti vya peke yenu. Mawazo ya binti yule yakasafiri mpaka siku hiyo miaka 3 nyuma, anakumbuka. Na tunarudishwa moja kwa moja miaka 3 ili tuweze kutambua kumbukumbu kutoka kwa huyu mwanadada, lakini pia alimshauri nini Bwana Martin. Na miaka 3 tunapelekwa moja kwa moja katika hotel ya Sheraton Motel na mazungumzo yanaanza kama ifuatavyo. Hivi baby, utanioa kweli au utanichezea na kuniacha? Binti yule alimuuliza mpenzi wake waliyekaa pamoja usiku huo, usiku wa matumaini. Hakika Hakika ukimaliza chuo nitakuwa mke wangu, aliongea Martin huku akimkanyaga binti yule mguuni na kumfanya binti yule amtazame kwa matamanio. Usije ukanichezea na kuniacha, maana ndio mlivyo nyinyi wanaume, aliongea binti yule huku akizidi kubadilika na kumhitaji zaidi Martin. No baby, siwezi kufanya hivyo kwako, 'cause I love you. Na unajua hilo. Nakupenda sana. Natambua unatambua kabisa kwamba adhahari ni mfano wa ua zuri lenye harufu nzuri na lenye kuvutia. Hasa inapofika saa 6 za usiku huchanua na kisha baada ya muda husinyaa. Uhafifu wa mbala mwezi haujawahi kufanya au kuzuia usiku kukucha. Thamani ya penzi lako ipo ndani katika moyo wangu, katika chumba kilichojaa na kilichoandikwa neno I love you. Nakupenda, siwezi kukuacha wala kukutenda. I promise you utakapomaliza shule mimi nakuoa mpenzi. Sasa wakati huo Martin alikuwa akipitisha mkono wake chini ya meza na kuyapapasa mapaja ya binti yule aliyekiri kuzidiwa na hisia. Mpenzi, twende tukapumzike, mimi nimechoka. Wakiwa wamezidiwa na kilevi, wakajinyanyua na kuelekea mapokezi. Nye malaya, nipeni funguo, nahitaji kupumzika. Alishazoea kuwatukana wafanyakazi wake. Pindi akikelwa, dada wa mapokezi haraka haraka alimpelekea funguo na kumkabidhi. Alafu bosi mkurugenzi JB kachukua mauzo ya wiki nzima hii. Hamna shida, akajibu Martin huku akiwa kamshika kiuno mwanamke yule mpaka chumbani, akamdondoshia kitandani na kuanza kumpiga mabusu mwili mzima. Binti yule akawa akigugumia kwa raha. Lala, wazee Martin ni mhananga kinyama. Yaani hii story nzima Martin amejaa ushenzi ushenzi tu. By the way, tusonge naye. Leo tunalala wote, hamna kurudi chuo mpaka kesho. Ni wewe tu mpenzi, kila kitu katika mwili wangu ni mali yako. Mwa, mwa. Basi binti yule akaachia mabusu mengi kwa bwana Martin. Baby, nikuulize kitu? Yes baby, niulize. Hivi hizi mali mko share? Hamna. Kampuni ya madini ni ya kwangu, ila hizi hoteli ndio nimeweka share na marafiki zangu. Babe, naweza nikakushauri mali zote zikawa chini yako? Tafadhali niambie ukweli, zote ni mali zako au mko share? Martin akashtuka, akamkazia macho binti yule. Binti si kwamba alikuwa kalewa, alimaanisha alichokisema. Inawezekana kweli Mary? Mimi nipo chuo mwaka wa 3, ni mwanasheria. Mali zilizo ziko share zinaweza kuwa za mmoja kukiwa na sababu mbili tatu zinazoweza pia kutengenezwa. Mfano? Na vile Martin alikuwa amejawa na tamaa, basi hapa aliongeza umakini. Martin akahoji. Mmoja wa wamiliki wa mali hizo akipoteza maisha bila kuacha hati ya urithi, mali zile hugawanywa, nusu kulipa madeni, inayobakia hupewa ndugu zake. Basi mada ile sasa ilianza kumfurahisha Martin. Na ikiwa hana ndugu, hubaki kwa mmiliki alibakia. Ndiyo maana nikakuhoji, je, mko ushirika? Ya, ndiyo mpenzi, tuko ushirika, akaitika Martin huku akiwa akiona aibu. Good mpenzi, nahitaji ukinioa mali zote ziwe chini yetu. Sasa tufanyaje mpenzi, na JB yupo hai? JB ni nani? Ndiye ambaye tupo naye share. Nitakwambia kesho tukiamka mpenzi, nao ni usiku wako. Ni usiku wako, ni faidi kipenzi. Martin hakuwa na la kuongea, akamvamia mwenzake na kumpa alichostahili. Wakawa katika mchezo huo kwa masaa kadhaa mpaka walipopitiwa na usingizi. Mwanzo alihisi kama mikono laini ikimpapasa katika kifua chake. Ghafla ulimi ukaanza kutambaa katika masikio yake.
Martin wa ukweli akasimama kama antena akiwa imara. Hulala, misuli ilimkaza. Binti yule akacheka na kuupeleka mkono wake kumshika Martin, mwanaume halisi, na kumpapasa. Aliyefanyiwa hivyo akafumbua macho. We mtoto, mbona mtundu hivyo? Martin akalalamika. Hapana baby, jana nililewa, sikumfaidi huyu vizuri, asubuhi hii ni maalum kwa ajili yake. Okay babe, alitikia Martin akamdondosha binti yule chini, naye kwa kuwa juu yake akaupeleka mdomo wake kwenye mdomo wa binti yule, wakagandana wakibadilishana mate. Mpenzi, unakumbuka jana nilikwambiaje? Kwa sauti nyembamba iliyotokea puani, binti yule akauliza. Ya mpenzi, nakumbuka, nimewaza sana juu ya hilo. Unajua kwa nini nilikwambia tutaongea asubuhi? Kwa kuwa nitakuwa sijalewa. Swadakta, jana ulilewa sana mpenzi. Nikajua asubuhi usingekumbuka nilichokuambia, kumbe uko imara sana. Wewe ni mwanaume na nusu. Na visifa vile vitatu Martin akavipata, kichwa kikavimba. Wewe ndiye ulilewa, nikajua uliongea vile kutokana na ulevi, kumbe ulimaanisha mpenzi. Niambie sasa. Kweli mpenzi, wazihitaji hizo mali ziwe chini yako? Ndiyo mpenzi, si ndio maana tunazungumza sasa hivi. Lazima huyo mwenzako afe sasa. Ati nini unasemaje? Martin akahoji kwa mshangao. Ndiyo, lazima afe, na cha kufanya ongea na mwanasheria wa kampuni yenu abadilishe nyaraka zote. Itawezekana kweli? Si nitafungwa mimi? Ah, Martin, nisikilize mimi, huwezi fungwa babangu. Kamishna nitaongea naye. Ah, sawa mpenzi, ila yataka moyo sana. Nikuulize kitu mpenzi? Ya, niulize. Mwanasheria wenu mnamlipa shilingi ngapi kwa mwezi? Milioni 2.5 tu tunamlipa. Mpe milioni 15 akufanyie hiyo kazi, na mwahidi kama kazi ikifanikiwa utakuwa unamlipa milioni 5. Hawezi kukataa. Pili, huyo jamaa kaoa na ndugu zake wako wangapi? Hajaoa na hana ndugu hata mmoja, ila anaishi na mwanamke. Ha. Mbona simple hivyo? Muhonge nyumba huyo demu, atakubali kukupa hati za nyumba. Sawa, nitajaribu mpenzi. Kuna wanawake sio na roho za kishetani. Yaani jamaa anapewa ushauri wa kuua. Mapenzi si kujaribu, ni kufanya, kwani mistake moja itaahirisha maisha yako. Kwanza una vijana wa kazi. Vijana wa kazi? Wapi hao? Ha, unaniangusha. Na maanisha wazee wa kazi, majambarika. Hapana, sina. Okay, nitakupa namba za vijana hawa, wanaitwa Four Killers. Ni vijana wa baba, walipitia jeshi, ndio watakao muondoa duniani huyo. Nani sijui nani jina lake vile umesema? Jacob au JB. Dada yule alikumbuka. Akamtumbulia macho kichaa yule aliyekuwa akimwangalia kwa dharau, mwishowe akaachia cheko la kejeli. Naam, sasa hapa tumemaliza kumbukumbu yetu, tunaendelea na simulizi yetu pale ambapo tupo, ambapo ni mzimu JB akiwa mbele ya mwanadada huyo. Mwanadada huyo baada ya kukumbuka akamtumbulia macho kichaa yule aliyekuwa akimwangalia kwa dharau, mwishowe akaachia cheko la kejeli na kebehi. JB, ndiye mimi, wewe si ndiye uliyemshauri mumeo Martin anigeuke? Nisamehe. Siwezi kukusamehe. Four Killers nishawaondoa. Mwanamke wangu mliyemuhadaa kwa kijumba na gari naye nilishamtanguliza. Mwanasheria wangu naye nilishamuua, tena akiwa wa kwanza. Sasa ni zamu yako. Nisamehe JB. Mumeo na baba yako watakufata muda si mrefu. Ghafla JB akatoweka na kumwacha dada yule akiwa kachanganyikiwa vibaya mno.
Naye bila kupoteza muda alinyanyuka na kukimbilia lango lake, sijui aelekee nje. Mara mlango ukajifunga mbam! Toba mwe, mzimu umeanza kufanya mambo. Kicheko kikasikika nyuma yake, ikamlazimu ageuke. La haula! Jitu la kutisha lilikuwa nyuma yake, ni kama lilivyofufuka makaburini. Lilivaa sanda, sanda iliyooza na kutembelewa na funza. Ha, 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 ha. Likaachia kicheko cha nguvu. Meno yaliyooza yakaonekana kinywani. Mkononi alishika bisu lake lile lile. Taratibu sasa akawa anamsogelea yule dada. Mama! Dada yule akaachia kilio cha nguvu. Jitu lile likaachia mlio mkali na utishao kama wa simba. Mkono ulikuwa umekishikilia kisu na kukishusha katika shingo ya binti yule bila hata huruma. Jitu lilidhamiria kuua. Jitu lilidhamiria kulipa kisasi. Mwili wa mama aitwaye Mary uliokuwa ukiangalia kwa jeuri na nyodo dakika kadhaa zilizopita ulitapatapa na kutulia tuli kabisa. Jitu likaachia cheko lingine na kutoweka. Naima, mfanyakazi wa ndani katika nyumba aliyoishi Martin na mke wake, baada ya kuambiwa na bosi wake Mary atoke pale sebuleni, akiwa katika chumba chake kalala kitandani, ghafla alishtuliwa na yowe, yowe kama la simba. Ndiyo, lilikuwa ni yowe la jitu. Wakati akiwa katika mshangao ule, ghafla akasikia yowe lingine, lilikuwa ni yowe la maumivu. Hakutaka kusubiri tena, akijinyanyua kitandani pale na kutoka mbio. Mara akatereza na kuangukia chini. Maumivu yakaambaa katika mwili wake kwa wakati ule hakuyasikia kabisa. Akajinyanyua na kuufuata mlango, akaufungua na kukutana na korido pana kabisa, korido iliyounganisha vyumba na sebule. Akapunguza mwendo na kuendelea kutembea taratibu, mwisho akawasili sebuleni. Macho yake alishindwa kustahimili kuitazama sura ya bosi wake, aliitazama kwa uchungu mkubwa mno. Mwisho yowe likamtoka Naima, huku akiendelea kukitazama kisu kikiwa shingoni kwa bosi wake kimelitawala koromeo. Nguvu zilimuisha, nuru katika macho yake ikatoweka, giza likatawala, akadondoka chini na fahamu zikamtoka. Naam, hii ni sehemu ya 7 baada ya kumaliza kusikiliza sehemu ya 6, na nitakuomba ewe msikilizaji wa Ulimbo wa Simulizi tuweze kuishia hapa sehemu ya 7 ya simulizi yetu safi kabisa inayokwenda kwa jina la Mzimu Uliorejea. Lakini pia nitapenda umtambue yule nguli aliyekuandikia simulizi hii, si mwingine ni Zuberi Musa Maruma. Lakini pia mimi ni Kaniban Ahmad ambaye ndio nakuingizia voko na sauti ya mamlaka niliyojaliwa na Mwenyezi Mungu, na nikiwa naendelea kutaradadi katika Ulimbo wa Simulizi, nitakutaka kama ni mpya katika channel ya Ulimbo wa Simulizi au ndo unaona video zetu kwa mara ya kwanza, tafadhali usiwe mchoyo, bonyeza alama ya neno subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili kupata notification pindi tunapoweka video zetu na simulizi zetu kwa mara ya kwanza kabisa. Naam, asante na chao.